Kwanza kabisa leo tumeitana hapa nikiwa mwanaharakati wa kutetea mazuri, maana watu wamezoea wanaharakati ni ule mwanaharakati mwenye kupinga au mwanaharakati yule ambaye yeye ni kutengeneza mambo yasiyofaa. Mimi napongeza jeshi la wananchi Tanzania JWTZ miaka 60 tangu kuanzishwa jeshi hilo, na kama taifa tuna kila sababu kama Tanzania kwa yale mazuri yanayofanywa tuna kila sababu ya kuyapongeza. Lakini halikadhalika nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa iliyotukuka. Miaka 60 ya jeshi la wananchi tumeona mambo mazuri yakiendelea katika taifa letu, si kama mataifa mengine ambayo sisi tunasafiri kwenda tunajionea wenyewe, nchi hazijatulia, lakini sisi taifa letu limetulia kwa sababu ya amani inayotengenezwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Mambo haya yote yanafanywa na jeshi la wananchi kama mnavyoona, pamoja na kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayako sawa sawa, lakini tujivunie amani ya taifa hili, lakini tumpongeze Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa, kwa malezi yake mazuri katika vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekuwa tukiona mambo kadha wa kadha yanafanyika, lakini mama huyu hajachoka kuwasapoti au kuvisapoti vyombo hivi vya ulinzi na usalama mpaka hivi leo miaka 60 ya jeshi la wananchi Tanzania. Lakini halikadhalika kesho kutwa tutasherehekea tena miaka 60 ya jeshi la polisi Tanzania. Haya yote ni malezi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nipende kuchukua nafasi hii kulaani vikali kitendo kilichotokea cha kutekwa au cha utekaji au utekaji unaoendelea. Utekaji huu usihusishwe au usihusishwe na serikali yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa katika nchi hii. Huyu huyu ambaye analala usiku halali, usiku na mchana anahangaika kuona kwamba watoto wapate mkate, iweje tena leo huyu huyu serikali yake iweze kateke watu? Kwa hiyo niombe sana Watanzania, zana za kuwekea serikali kwamba inahusika katika utekaji unaoendelea katika taifa hili sio sawa sawa. Niombe sana ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu, tuombe taifa letu, lakini halikadhalika tukemee vitendo ambavyo vinafanywa na watu wasioitakia heri nchi yetu na serikali yetu kwa ujumla. Lakini niombe Watanzania, kwa haya ambayo yanatokea yasihusishwe na serikali yetu, yasihusishwe na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, anatoka, anapambana halali kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki kuwa salama, kuhakikisha Watanzania hawa wananchi wa hali ya chini na wa hali ya kawaida na hali ya juu wanapata maisha yaliyo bora, wanapata mazingira yaliyo bora. Tumeona mambo kadhaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifanya, kaleta shule, leo watu wanasoma sio kama ilivyokuwa awali. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo hili la utekwaji wa watu mbalimbali na makada mbalimbali, ndio naomba sana sisi kama vijana na sisi kama Watanzania tusimuhusishe Mheshimiwa Rais na serikali yake. Jambo hili la watu binafsi, tunaomba jamii ichukue mambo haya na kuyaona kwamba kuna watu tu fulani wana mlengo wa kuchafua serikali yetu, wana mlengo wa kumchafua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Watanzania hatuko tayari kuona Mheshimiwa Rais anachafuliwa na kuingizwa kwenye mambo yasiyofaa. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu viongozi mbalimbali, Tunalaani vikali mambo haya yanayojitokeza. Lakini pia mimi kama kiongozi wa chama cha madereva Tanzania nalaani vikali kwa kitendo kilichotokea kwa dereva wa lori aliyesababisha umauti kwa dereva wa basi. Vitu hivi visihusishwe kwamba madereva wote wana huruka hiyo. Mambo haya yametokea mkoa wa Manyara, Babati, kwenye safari zake dereva wa lori la kigeni lenye namba plate za kigeni, lakini dereva ni Mtanzania, lakini gari sio ya Tanzania. Kwa mambo ya barabarani akachukua hatua kali na mbaya kushuka na kwenda kufanya vitendo ambavyo havifai. Niombe sana ndugu zangu madereva wa Tanzania, dereva ni professional, dereva tuna imani anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Vitendo vya hasira unapokuwa dereva havistahili na havitakiwi. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zetu madereva mataifa mbalimbali, sisi madereva wa nchi hii hatuungani na jambo lililotokea wala halihusishwi na madereva wote, bali ni tabia ya mtu. Lakini pia ni asi jamii ya Kitanzania, badala ya kuona jambo linatokea lakini hafu watu wanachukua simu na kuanza kurekodi na wakati ni hatarishi. Niombe sana mambo haya tuendelee kuchukua tahadhari kabla jambo halijatokea. Lakini hali kadhalika niseme tena nisiposahau, tumeona juzi kati hapa vijana wawili waliovalia nguo za kijeshi maeneo ya Tazara wakishambuliana na dereva wa lori na kuvutana. Hali hii sio nzuri kwa taswira ya Tanzania. Kulingana na mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu, kulingana na mambo mazuri yanayofanywa na jeshi la polisi na jeshi la wananchi, watu wachache wasitaki kuharibu taswira nzuri inayofanywa na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama wa taifa hili. Nichukue fursa hii kuwaasa viongozi mbalimbali kukemea vikali vitendo ambavyo vinafanywa kinyume na taratibu na kujichukulia sheria mkononi. Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria, sisi sote tuko chini ya sheria. Kama kuna jambo limetokea, ni vyema ukachukua hatua stahiki na kuweza likaweza kushughulikiwa na vyombo husika. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, mpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya usiku na mchana, anafanya mambo makubwa. Tunaomba sana sisi kama Watanzania, sisi kama vijana tulinde amani ya nchi hii. Amani ya nchi hii ni kubwa sana, imetengenezwa misingi ya baba wa taifa mwenye picha ile pale. Huyo ndo katuachia ulisi wa haya tunayoyaona leo. Mambo yote yanayotendeka hapa, laiti angekuwa ni binafsi mzee, leo tusingefikia hapa leo. Hata nyinyi waandishi wa habari ni shahidi, mnatembea kifua mbele, mnatembea nchi ambayo imetulia, nchi yenye amani tele. Amani hii tunapaswa kuilinda sisi sote. Jukumu la kulinda amani ya taifa hili ni ya kulinda mimi na wewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.